Makangale ni mmoja kati ya majina yanayofahamika sana mkoani Dodoma. Baada ya muda mrefu wa kuwa kwenye mahusiano na dada Nancy, hatimaye wamefunga pingu za maisha na kuanza safari mpya kwa pamoja. Katika ukumbi wa Mabeo Complex imefanyika sherehe ya kuwapongeza Makangale na Nancy kwa hatua hiyo, ambapo ndugu, jamaa na marafiki walifika kwa ajili ya kujumuika nao na kufurahia kwa pamoja. Baadhi ya wasanii walitoa burudani katika harusi hiyo wakiongozwa na Belle 9, Bushoke na bendi mbalimbali kutoka mkoani hapa. Ilikuwa ni furaha ambayo haielezeki. Watu walifurahia muda wao kuwepo mahali hapo kwa kula na kunywa pamoja na mziki mzuri kutoka kwa wasanii hao. Ngasa TV ilifanya mahojiano na Makangale pamoja na dada Nancy kuelezea furaha waliokuwa nayo pamoja na kufahamu baadhi ya mambo kutoka kwao. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kufahamu yote yaliyoendelea katika harusi hiyo, usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Instagram natumia kama Mshua Rami.
Sio mchoyo. Kwetu kuna kitu kinaitwa machelali, atakula machelali. Mlishe keki utakavyo.
My brother Makangale, what's up?
Yo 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 yo, good mwanangu, niambie.
Uko vizuri? Kwanza nakupa saluti, hongera sana kwa hicho ambacho umekifanya leo.
Niko poa. Asante sana.
Sana. Mke wako ni mzuri mashallah, mashallah.
Mtu
Maneno matatu kumwambia kitu gani?
kwanza ni mdogo, kuona mudu. Yeah. Pili ni binti moja mrembo sana. Mrembo sana, safi. Alafu msikivu, yani yeye ananisikiliza mimi nachotaka, sio yeye anachotaka yeye. Yeah, kwa hivyo ni mwanamke ambaye nampenda, ndio maana nimemuoa.
Okay.
Yeah.
Sana. Kuna siku tuko tumekaa mimi, wewe na Boss Ngasa, ukawa unasema da, bwana mimi siku moja nitakuja kuoa, sijui itakuwaje. Hakika leo imetimia, Mungu ni mwema. Hebu naomba nipe experience yako. Kwanza naomba niambie usiku wa jana ulikuwa unafikiria vitu gani mpaka leo?
Cha kwanza jana sijalala. Nilikuwa nawaza tu kesho ikifika nitafanyaje ili kumaliza ili tukio.
Yes, kama
Na nashukuru yote ambayo nimeyapanga kwa usiku wote ambao sijalala yamekamilika leo. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu ambacho tumekipanga kimekwenda kama vile ambavyo imetakiwa. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu.
Sawa.
Yeah.
Naomba nipe experience yako kidogo kuanzia asubuhi mpaka hapa. Sisi ambao hatujaoa tujue kwamba inatoka hapa inaenda hapa inafikia hapa.
Ni vita. Simu inakuwa bize kama wakala. Na kila kitu lazima uhakikishe kinakwenda. Yaani harusi ni lazima wewe mwenyewe uwepo, yani usimame mbele.
Yes.
Ya kamati inafanya kazi kubwa sana, lakini lazima wewe mhusika uplay part yako. Haiwezekani watu wanakusupport afu wewe umelala. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni ni eka eka tu, hakuna kupumzika.
Okay. Okay. Mami, hongera sana.
Yeah. Nashukuru.
Sawa. Naomba niambie misingi mitatu ya ndoa.
Upendo, uvumilivu, na uelewano katika ndoa, lakini upendo ndo nguzo kuu.
Wewe una leo tuko hapa kabisa kwenye kamera, una ahidi kitu gani kwa mheshimiwa kwamba ulivyokuwa nyuma na leo unamudu, kwa sababu sasa hivi unamudu unavyosema, hautobadilika.
Yeah. Ananimudu ameniambia.
Hautobadilika.
Yaani naweza kusema kwamba Makangale yeye sio mtoto mdogo wa kufundishwa, anajionea. Na huwezi kukaa na mtu, kwa sababu Makangale nimeishi naye mwaka moja na nusu, lakini tuseme miezi 7 au 8 tulikuwa tunaonana ile niko mbali, lakini ndani ya mwaka moja na nusu tumekaa pamoja. Kwa hiyo yeye anavyoishi na mimi ananijua. Siwezi kuishi nika pretend maisha ndani ya mwaka mzima na nusu. Yaani wewe una pretend. Mimi kitu hicho siwezi. Kwa hiyo alijionea, yani kuna maisha ambayo yani kwangu yalikuwa ni yale yale, yani hayabadiliki. Kwa hiyo akaona huyu ndo Nancy sasa. Yani sija yetu siku nimefanya hivi au na pretend Yani nilikuwa ni vile vile, sijawahi kubadilika, ndio maana akaona huyu ndo Nancy.
Okay. Okay. Sawa. Lolote kwa Makangale.
Namtakia tu maisha mema yenye heri na baraka. Mungu awabariki,
Ambacho unajifunza kwa Makangale tokeo umemfahamu.
Ni mtu mzuri, ana shida na mtu, na pia ni mtu mwenye busara sana.
Okay.
Kila wakati ambapo hata ni mtu ambaye pia namtumia katika kuongea naye vitu vingi hata vinaponihusu mimi, na kwa ni mtu mwenye busara na hekima pia. Kwa ni mtu mzuri sana.
Bebe Jeshi, wewe unaolewa lini mama? Unaolewa lini wewe?
Wakati wowote Mungu akiamua, wakati wa Mungu ukifika.
Okay.
Wakati sahihi, wakati wa Mungu ukifika.
Joe, mambo vipi?
Naam. Fresh, niambie.
Tuko vizuri bro?
Niko poa.
Sawa. Tuko hapa kwa ajili ya Makangale, si ndio?
Ndio.
Kwanza naomba kufahamu wewe umeoa?
Mimi bado sijaoa. Ila bado sijaoa. Na mchumba sijaoa.
Bado hujaoa. Tutegemee lini kwanza wewe?
Mimi ni swala la muda tu. Unajua mwanaume kwenye maisha yake ya kila siku huaga na vitu ambavyo anavitegemea kuvifanya.
Okay.
Kwa hiyo baada ya muda nitamuoa mke wangu.
Sawa. Unamzungumziaje Makangale?
Makangale ni hustler, mtafutaji. Mimi nilibahatika kufanya naye kazi kituo kimoja cha radio, kwa ni mtafutaji hustler, na ndio maana unaweza ukaona kwamba mimi nimeshow up, nimekuja kuonekana kwenye tukio lake muhimu sana.
Okay. Vitu vitatu ambavyo umejifunza kwake.
Ni kuzidi kupambana, kupush, kuamini kwenye kile unachokiamini, kumtanguliza Mungu mbele, kujali familia. Hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi huwaga tunaongea.
Okay.
Yeah.